Ngapi?
1000 tu.
Ah. Chagua mwenyewe. Tilia humu.
Hiyo hapo.
Hichi. Mkaa bomba sana.
Huu mgumu.
Eh, huu mkaa bomba sana.
Ah. Shika.
Uende kununua kitu?
Kwani wewe huna change?
Hapa sina. Yaani
Basi leo nitakuletea mzigo.
basi usinani usikose kuniletea.
Eh, mimi nikudhulumu.
Ah, nyie si mnajua
Mara ngapi kuja kuchukua mkaa nikudhulumu tena hivi?
akina mama nyinyi bwana tunawajua.
Haya.
Poa, mapishi bora.
Haya.
Maliki,
Naam sasa.
uko poa?
Niko poa najua.
Safi mzima. Naona upo.
Safi. Karibu.
Amna, usijali, mi leo ujio wangu hata sio wa kukaa. Mi Maliki, nina maongezi mafupi nataka kuongea na wewe.
Umeanza masiala. Au ndio kuchukulia mambo yako viazi. Chips chips.
Amna, leo sijajia hivyo.
Eh.
Niko sawa, usijali.
Okay, niambie mpenzi wangu, niambie.
Maliki, kilichonileta hapa, nataka nikwambie kwamba nathamini uwepo wako, nathamini mchango wako kwangu.
Ndio.
Wewe ndio umefanya mpaka nimekuwa Dina huyu ambaye sasa naweza nikakaa na wasomi na maprofesa. Nashukuru kwa hilo. Lakini kwa stage ambayo tumefikia, nahisi inatosha. Nikiwa na maana kwamba kwa sasa wewe si level yangu.
Ah, Dina. Yaani sijakuelewa. Upo katika masiala au niambie mpenzi. Wetu wache masiala mpenzi wangu. Taarifa gani unifikishia?
Okay, unataka niongee kwa namna gani? Nikwambieje? Ngoja ninyooshe basi maelezo. Maliki, mimi na wewe sio sawa, namaanisha kwamba sio level zangu. Umenielewa?
Edina. Hivi ni wewe uliyesema kwamba mimi ndo tulizo la moyo wako? Edina. Hivi ni wewe ulisema kwamba ukimaliza shule utaishi maisha mazuri? Edina, ni wewe ulikuwa unanipa mimi furaha kwangu? Tatizo nini?
Tatizo lipo tena kubwa sana Maliki. Jiangalie juu mpaka chini. Niangalie na mimi. Au unanitazama kiuoga? Niangalie vizuri Maliki. Mimi sio Dina yule. Nashukuru Mungu umenitengeneza nimekuwa Dina huyu sasa. Lakini kiufupi wewe sio level zangu. Yaani mimi naanzaje kuongozana na mtu?
Edina, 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 niambie nini hakijatimia ili nikifanye. Edina, nimetumia gharama kubwa kukusomesha mpenzi wangu kwa sababu ya ahadi zako. Ungeniambia basi toka mwanzoni kwamba sifiki ili na mimi nijue nafanyaje. Edina. Edina.
Kiufupi sikutaki.
Edina, una nini?
Subiri, naona hiyo hujaielewa. Namaanisha kwamba si ku ta ki. Ndivyo jinsi ulivyo. Maliki, tafadhali naomba usinichekeshe. Tafadhali, hebu nielewe basi. Sikutaki, haiwezekani, hizo ndoto baba zisahau. Kama nilikubali kutumika na wewe, na wewe pia ilibidi uwe tayari kutumika na mimi. Kwa kila mtu amepiga bingo yake. Beti yangu imetiki. Nafikiri tumeelewana. Una kingine labda cha kuongezea? Unaruhusiwa kujitetea kama una pointi ya msingi.
Na kama upo katika masiala, hebu rudi katika ukweli.
Masiara ni somo ambalo nishai kufeli. Sina masiara. Unachozungumza na kumaanisha. Kazi njema muuza mkaa.
Edina. Edina. Edina.
We Maliki,
Naam.
kwani una tatizo gani?
Hamna.
Naona ukitoka asubuhi salamu hakuna, kwenye biashara sikuoni. Tatizo nini?
Ah, mzee wangu, shikamoo kwanza.
Marhaba.
Ah, mzee, Kwanza naomba unisamehe sana kwa sababu sasa hivi kwenye biashara sionekani, nikirudi nyumbani nimelewa na ndo kama hivyo napita na mawazo sikuoni. Mzee wangu, mimi kuna kitu kinanisumbua sana ndani ya moyo wangu baba.
Kitu gani hicho?
Kwamba mimi wakati nafanya biashara pale, nadhani biashara ulikuwa unaona inakwenda vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Kila wakati nauza biashara, kuna mtu nilikuwa namsomesha, na baada ya kumaliza shule hanitaki tena, na mtu mwenyewe si mwingine ni Edina.
Yaani Edina ndio anakuchanganya kiasi kwamba hata biashara zote umeacha.
Na mzee wangu, maana baada ya kumaliza shule Edina hanitaki tena.
Lakini wazungu wanasema hivi, the beautiful one is not yet born. Mzuri hajazaliwa. Edina ulimpata katika biashara. Endelea na biashara yako, utampata mwingine.
Najua mzee wangu, lakini kila ndege hutua katika mti upendao. Alafu kile nikiota sahihi rahisi kutua ndege mimi. Ndio maana mzee wangu nampenda sana Edina na ndio maana anachanganyikiwa.
Lakini kiota chenyewe ndio hicho kimekutenda.
Nisikilize sasa. Nadhani nimeshakuelewesha lakini unashindwa kunielewa. Mimi Edina nampenda. Na wewe ni babangu umenizaa, najua na nakuheshimu sana. Kwa hiyo naomba uniache. Nimeshakwambia nimekupenda. Sitaki kujua sijui hajazaliwa, sijui hutaki nini, mimi siwezi kujua. Baba wewe niache.
Vijana wa siku hizi bwana hawataki kusikiliza ya wakubwa. Yaani kila kitu wanajiamulia wao tu. Sasa si matatizo haya? Hili tayari ishakuwa tatizo hili. Haya.
Ndio hivyo mwaya. Yaani. Hebu subiri kwanza mara moja.
Kwa hiyo ile fresh yani umelizika nini, una relax relax nini, maisha yako yanaenda nini, unanenepa. Au sio mwanangu? Sasa sikia nikwambie kitu, nimekuja hapa nimekuja kupa agizo moja. Wewe si umeamua mimi kuniacha, ila mimi sijui na wewe. Na dili na wewe nakuchanganya. Sijui unanielewa mwanangu. Nadhani umenisoma kipengele hicho.
Haya, huo mwamba wako wote wa kazi gani? Jamani, huyu kuachika wewe.
Kwa hiyo mwanangu unatamba.
Sikutaki ndio, ukiachika achika.
Mtaki au sikia, mimi sijakuja kuleta shebele shebele, sijui kujamba jamba kambini nini, sijui kunya kunya ushuzi ushuzi. Mimi sijakuja kuleta hizo habari.
Sasa kwani lazima wewe kaka vipi?
Wewe unabisha, nikuzimishe, si ndio? Wewe unaleta ujinga ujinga mwanangu wewe. Wewe unajua mwanamume kashapenda, unajua mwanamume kashapenda. Sasa mimi nakwambia hivi, popote napomuona huyo mwanamume anajichanganya, mimi nadili naye. Boya.
Umeona dadangu? Huyu si nimesoma naye juzi.
Ndio.
Tena nimekumbuka. Nilivyosema masuala ya nani? Mwenzangu huyo Maliki.
Mhm.
Yule unajua kuna watu ni ving'ang'anizi. Vile ambavyo umeniambia dada, nikaenda nikamwambia tena hata sikupepesa macho. Bwana, mimi na wewe naona tulipofikia inatosha, sio level yangu.
Mm.
Hey. Huo moto uliowaka hapo.
We.
Oh, mimi siwezi kukubali. Elelele, anaenda, anarudi, yani anarapu. Unajua kulapu?
Usiniambie.
Hey. Hey. Kuachika dadangu yule bwana hajui. Hey, hey.
Kwa mwanaume gani sasa mdogo wangu?
Ah! Haki ya Mungu.
Nisikize nikwambie. Mdogo wangu. Pale hamna bwana. Hivi akijiangalia juu mpaka chini yule wakuwa na mtoto kama wewe kweli?
Dada sema wewe.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Hii life ni ngumu. Hivi mtu ameshakusomesha, umeshamalizana naye, kaza achana naye. Yaani yule sio bwana.
Hivyo hivyo.
Utapita sehemu utakuta gauni la 80,000, umpigie simu, bibi nimekuta gauni la 80,000, hana hata 100 pale alipo.
Ah, usinichekeshe.
Unajidhalilisha mdogo wangu. Yaani usirudiane naye tena, tena. Mimi mwenyewe hivi hapa hivi, yani hivi unavyoniona dadako.
Naona sio haba.
Nimesomeshwa sio na mmoja na wengine. Nilivyomaliza chuo, nimemaliza degree zangu zote nikataa. Nina wengine ambao sasa ni hadhi yangu mimi wa sasa hivi.
Sasa yule bwana akagoma kuachika bwana. Amegoma, yani amegoma, amegoma mpaka amegoma tena. Kuachika hataki kusikia hiyo kauli. Wanaume wengine nao mnuksi tu muda mwingine.
Hiyo mama tatizo, achana naye baba.
Sisi tumezaliwa wote.
Mwanaume gani? Yaani muuza mkaa.
Halo.
Halo.
Sitaka tusikie.
Pesa zangu nimegharamia shule, umesoma, sasa hivi mapenzi unitaki. Why? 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 Taniua mimi. Rudisha moyo nyuma, Edina wangu.
Shalo, mimi nakupenda. Kwa nini unanitesa mwenzio? Au kwa sababu mimi nakupenda? Jana nimekufumania, juzi nimekufumania, leo tena nakufuata unanijibu shit. Nimekukosea nini mimi? Au kwa sababu ndio hivyo mimi, kwa sababu tu unajua mimi nakupenda, ndio maana unanitesa.
Sikutaki na wala sitaki kumfuatia maisha yangu. Kwani unanifuatia maisha yangu kila siku wewe?
Kwa sababu nakupenda.
Sikupendi. I hate you. Na ukiendelea kunifuatilia nitakufanya mboga. Nitakufanya mboga. Ukinifuatilia katika maisha yangu mimi nitakufanya mboga na sikutaki.
Oya, oya bro. Aje bwana.
Fresh inakuwaje?
Sawa. Sema nini mwanangu? Leta huo. Niaje?
Oh, fresh inakuwaje?
Kama kaa wasi. Yeye au sio mwanangu? Sichekee mwanangu, sije kwa kuona wewe mcheshi.
Oya bwana, unaingilia ingilia vitu ambavyo kuhusu babu.
Ah mwanangu unatamba. Au sio mwanangu unatamba? Unatamba au sio mwanangu? Sikia. Wewe mwanangu usiniichi, afu mimi sipendi shebele shebele wako. Mimi sijakuja kujamba kazini.
Oya, mimi sikuelewi ujue mwanangu.
Na unielewi. Unielewi mwanangu.
Hilo panga mwanangu.
Panga eh? Tulia wewe. Unielewi nini sasa?
Oya, nimetulia, nimetulia mwanangu, nimetulia.
Kaa vizuri basi mwanangu. Afu nini? Mwanangu wewe ujue wewe. Mwanangu sharubalo nini? Alafu unamtesa mtesa dada wa watu nini na nini? Hebu niambie unampenda nani? Huyo hapo. Unampenda huyo au sio mwanangu? Sasa sikia kwambie kitu mwanangu. Anayekupenda mng'ang'anie.
Sawa brother.
Inawezekana wewe unampenda wewe, mwenzako anakupendea pesa, si umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa brother.
Tulia basi nini sasa? Unataka nikupeleke mbinguni mwanangu.
Hapana.
Hii unajua njia ya mbinguni unajua mwanangu, sema uijui ujui. Hii njia ya mbinguni mwanangu, unataka nikupeleke mbinguni mwanangu.
Hapana brother.
Tulia sasa. Nini sasa kibwada kibwada. Sikia. Huyu dada unajua anakupenda. Na huyu ana mapenzi ya dhati. Mimi unajua nishadata unajua feeling haziko sawa.
Sitomwacha.
Utamwacha.
Sitomwacha.
Sikiliza nakwambia kuanzia leo mimi namfuatilia huyu dada.
Sawa brother.
Dada si unanielewa vizuri? Mimi namfuatilia huyu dada. Nikikula tena umemtenda mwanangu, utayaponza mapato. Wewe. Wapi? Njoo hapa. Wewe unaona muone nini wewe unakimbia, si ndio?
Mambo shemeji.
Wewe usinichekeshee mimi wakati unaonekana mcheshi wewe. Wewe ndo mnafiki kishenzi unanifanya mimi Edina akanikimbia, si ndio?
Ah, shemeji mimi.
Wewe.
Haki ya Mungu sio mimi, yani mimi yani Adila ni mimi ndo nikikaa naye namshauri kweli umpende nani Maliki.
Kwa hiyo unanitania, si ndio unanitania? Unajua mimi siongeagi sana mara mbili mara mbili. Wewe si unamshawishi Edina nikimbie wewe?
Sio kweli shemeji, yani mimi Adila, yani mimi ndo namshawishi kabisa akupende, yani uwe naye, lakini sio hivyo shemeji unavyosema wewe.
Ah. Ona kunya kunya uongo. Ndio. Mwambie Edina. Mwambie Edina. Nikimkuta na jamaa yoyote ninamkata kichwa chake. Sijui umenielewa? Tembea. Tembea.
Hivi mwanangu Maliki, kwa nini kila siku wewe unakuwa mtu wa vituko vituko tu? Kila siku mtu wa vituko vituko katika kijiji hiki. Eh?
Kwani ubadiliki? Eh? Kwani ubadiliki mwanangu wewe?
Sikiliza mzee. Wewe unajua unataka kunikata mudi ujue. Hapo mimi masuala ya kukatiana mudi ujue mimi sipendi. Wewe ujue mzee unatantalila.
Kwa hiyo mimi natantalila.
Mzee sikia. Yaani mimi shada hata fakiri zangu haziko vizuri. Nitakufanyia kitu mwenyewe utakutegemea.
Sasa nasema hivi, mimi siwezi na kukaa na jambazi katika nyumba hii. Ondoka.
Ah, wewe mimi jambazi.
Ondoka, sitaki kukuona. Sitaki kukaa na jambazi.
Mimi jambazi.
Ondoka. Nimesema ondoka.
Oya mzee sikia mwanangu. Wewe usinitekee ngetembwe bwana. Mimi msondongoma sio skill ndio best mind, sio unanielewa mzee.
Mwanangu unaletea unamtolea simu.
Wewe kelele bwana.
Nakwambia mwanangu, yaani nimekuzaa mwenyewe. Wewe kama hukutoka hapa wewe.
Hebu vua nione, vua nione.
Wewe kama haki yangu ya mtoto, kama hukutoka hapa wewe. Haya, wewe nenda. Nenda.
Unaniletea ushubwada nini?
Yaani unataka kuniua hata babako?
Una jamba jamba kambini. Chana na mimi bwana.
Nakwambia nenda, ila Mungu atanilipia kama hujatoka hapa wewe katika mwili huu.
Wewe sikiliza, sikiliza. Sikiliza mzee, sikiliza. Isha Mashauzi mwenyewe yani anaimba taarabu afu mwisho wa siku anataka kiingilio. Mwambie majirani wakulipie.
Haya, nenda. Watoto wa siku hizi, yaani watoto wa siku hizi hawana adabu kabisa. Bora uzae chura kuliko kuzaa binadamu kama huyu.
Tulia basi mwanangu, nini sasa? Tulia. Wewe. Wewe. Sikia. Wewe na wewe utapata suna nini? Unaelewa naye? Wewe unaitwa mkami. Tulia basi mwanangu, tulia bwana.
Tulia.
Rudi kwanza huku unanipa shida mwanangu.
Nini unatumia?
Tulia, tulia nini tulia, tulia, tulia.
Sasa tunatumia.
Tulia wewe.
Ipo upande huu.
Sasa nini bwana? Sasa hapa. Toa. Toa kila kitu mwanangu, toa.
Bali. Barida.
Toa mwanangu, toa.
Legeza, legeza.
Wewe usimcheleweshee muda mzee. Usimchekee mimi ukaonekana mcheshi.
Nisikia kabeti basi.
Sikia ngombe hiyo. Taja namba 6.
06.
Bwana mbona mbili? Taja namba 6.
Poa poa.
Bwana sikia, sikia. Sikia. Hapo ndio sikio.
Ah, basi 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 basi.
Na hata mimi kama kusoma.
Sikia basi.
Una nini mfukoni kingine una nini?
Hakuna
Hakuna kitu. Taja namba 6 basi mcheleweshee mwanangu.
0687.
8 7 usiku. Tembea!
Umeona mwanao alichonifanyia? Yaani kanikuta kanikaba njiani. Alafu mali sio za kwangu. Sasa mwambie mwanao akirudi, mwambie kamkaba chizi unajua. Oa, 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 faza. Kwanza shikamoo.
Marhaba. Huyo Maliki mwenyewe humu ndani chumbani kwake hakuna hata kitu, vyote ameuza na vitu vyangu vyote anaiba anauza.
Sawa,
Hivi ana mwezi mzima hayupo hapa, nimemfukuza.
sikia faza. Mimi maneno yako wewe najua unamfisia siri mtoto wako. Si unajua? Sema sasa, yani kwamba kakutana na mwenyewe chizi, wewe ngoja. Nikimuona sehemu yoyote, kiangu mtume mimi namkata miguu.
Sikiliza sasa nikwambie. Utakapomkuta huko, mfanye chochote, ikiwezekana hata polisi mpeleke.
Yaani wewe faza, mimi simpeleki hata kituoni. Yaani mimi mwenyewe jeshi, sema nini? Yaani kitu nitamfanyia mwanao. Ah, kiangu mtume, utakuja kunipigia magoti. Mimi naenda.
Yaani Maliki amefikia stage hii. Amekuwa kabakaba huko mitaani. Ama kweli wahenga wanasema nangaenda juu kipungu nisingalifika mbinguni. Haya yote ni mambo ya haraka haraka, vijana wanataka Wapate haraka, kila kitu wanafanya haraka haraka bila kufikiria. Hawana fikira kabisa. Hawawazi jambo la mbele litakuwaje.
Mdogo wangu. Nimekutana na Maliki. Maliki wa sasa sio Maliki yule wa kipindi kile. Maliki kadata, Edina anatia huruma. Maliki anasikitisha. Maliki yule sio wa sasa. Maliki ni amechakaa, Maliki amedata. Edina mdogo wangu, yaani kama kuna uwezo kumsamehe Maliki, msamehe. Kweli kabisa nakwambia.
Dada, ishu sio kumsamehe. Ishu naanzaje kumrudia katika hali ile dada? Wewe mwenyewe kama unavyosema, Maliki amekuwa yaani haeleweki. Naanzaje kumrudia katika hali kama ile? Yaani chizi sio chizi, kuoka si kueuka. Yaani Maliki amebadilika, amebadilika, amebadilika. Na mimi sio kwamba nilikuwa simpendi, wala nilikuwa tu nataka nipime kama kweli ananipenda.
Ila kwa staili ile sasa hivi pale alipofikia mdogo wangu anakupenda kwa dhati Maliki. Mwanaume ni mwambie kabisa sikutaki. Mara nne mara tano bado ameng'ang'ania anakufuatafuata. Ai, anakupenda Dina mdogo wangu yule kaka, msamehe.
Hicho unachozungumzia ni kweli. Mimi mwenyewe nishakutana naye kuna siku. Yaani mpaka nikaogopa, yaani sio Maliki yule.
Kwa hali hii alofikia Maliki sijui, lakini ana hali mbaya. Maliki amedata. Yaani kama kichani kama okota makopo.
Maskini Maliki wangu. Hata kazi zake pia sasa hivi hafanyi.
Maliki ndugu yangu, kwani nini hasa tatizo kinachokusibu mpaka unakuwa katika mionekano kama hii? Hebu fikiria kipindi cha zamani, wewe unakopesheka, unaazimika, unasaminika. Hebu angalia sasa hivi wewe mzura kama huo, kama sige la nyuki. Angalia kwanza hii pensi. Unataka kuniletea habari ya tembele maji wewe?
Oya, sikia mwanangu. Hapo umekuja kunipa ushauri, umekuja kuniimbia taarabu. Tantalila kibao ngendembwe ngendembwe nini kama zote.
Sio tarabu, hivi viuzi vimeshakuwa vimezidi.
Sikia, badilisha mada, badilisha mada.
Sio nibadilishe mada. Hebu niambie tatizo ni nini kinachokusibu mpaka unakuwa hivyo? Hebu niambie mazingira gani unakuwa nayo?
Sikiza nikwambie kitu. Osha kupenda.
Sikupenda, nishawahi mpaka kuzalisha. Sasa unaambia kuna nini? Kupenda.
Sema nini? Mimi nimechizika mwanangu.
Kivipi?
Mimi sielewi. Edina ndo ananivuruga kichwa changu wewe.
Sasa Edina anakuvuruga kichwa chako. Edina kwani ni nani? Si ni mtoto wa kike? Na wewe ni mtoto wa kiume?
Sikia. Mesha. Yaani mimi sihitaji mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Edina.
Ah.
Yaani shauri vitu vingine vyote mwanangu, lakini usishauri kuhusu nani?
Ndugu yangu kweli unapotea. Sikia, haiwezekaniki kwamba wewe uanze kuniuliza kwamba oh, yule anaokuja nguruwe wakati tayari kichwa chake ushakiona. Mimi ninachokwambia ni hivi. Kumbuka kwamba ni tatizo ni huyo Edina. Si ndio eh? Tuwekeane mikataba hapa. Upo tayari kuacha haya manyangalika manyangalika yako haya? Mimi nikutengenezee mazingira.
Sikia nikwambie mwanangu. Wewe unajua mwanangu kitambo.
Na siwezi kukupinga wewe.
Mimi na wewe tumetoka mbali.
Sasa nashangaa tunabishana nini?
Ndio maana nikuta unajua kwa mtu mwingine sasa mimi hapa nishamfanya kitu mbaya unajua. Sema kwa kuwa mwanangu.
Na ndio maana mimi najiamini.
Yaani hata kama nikikwambia mimi nimekuahidi haya masuala niache, Edina hawezi kukubali. Kwa sababu mimi sasa hivi nishachizika, sijielewi.
Na ndio maana mimi nikajua kwamba vipi ningekuja niko mzima, ningejua wewe ungenikwida kwida, lakini leo nikaja na kinani hichi kishingo changu kama roboti. Mimi najua wewe uwezo ukanikwida, wewe ni mwanangu na ni ndugu yangu kabisa damu. Sasa kama tatizo ni Edina, mimi hebu niachie hiyo kazi nimalize.
Siachidi mwanangu. Unajua kila nyuki hutua katika ua alipendao.
Nimelikubali.
Sio unanielewa mzee?
Kwani mimi napinga ndugu yangu?
Na usipojenga ukuta uje ufa lazima utakatika. Sio unanielewa mwanangu?
Nakubali, nakubali.
Mimi nakuachia wewe mwanangu. Manyanga manyanga manini yote mimi natupa pale.
Wewe niachie mimi niachie mimi. Mimi ndo najua kucheza nazo zile biashara za nyanya. Zile ni biashara za nyanya tu. Ukikosa kuuza leo, kesho mdodo imeoza. Sasa unahangaika nini?
Jamani, ndio umeniona.
Ah.
Una dukuduku lako tena liseme.
Na ilikuwa nina mambo mengi sana, na ndio maana kwamba imekuwa hivi kukuona imekuwa bahati nzuri sana.
Wewe bwana.
Kabisa kabisa.
Mambo gani sasa?
Hey. Sasa jana bwana nilikutana na Maliki. Baada ya kukutana naye katika harakati ya misele yetu hivi, akaniambia bwana njoo.
Kidogo tunazungumza na wewe, nataka tuongee kweli. Lakini katika mazingira niliyokuwa nimemkuta, mazingira kwa kweli hayaridhishi. Hayaridhishi kabisa.
Mwisho ulichoniambia nimekusikia, nimekuelewa vizuri tu. Na mimi sio kwamba eti Maliki simpendi. Yaani kwa kusema kwamba simpendi nitakuwa naiongopea nafsi yangu. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana rafiki yako, tena zaidi ya sana.
Wow. Sawa sawa. Hata mimi nimefurahi.
Ila ni ile tu namna ya kumpima mtu, yaani nilikuwa tu nataka nimpime nione kama kweli ananipenda kweli hivyo. Sasa nashangaa mwanangu yale maneno ameyapokea katika yale ambayo anajua yeye. Mimi sasa naona kama kaweuka, yaani sasa siku kaweje.
Akachanganyikiwa sana.
Sasa hivi ukutana naye Maliki sio mtu ambaye unaweza ukakaa naye mkaongea mkaelewana.
Ni kweli.
Mimi sio kwamba sitamani kumrudia, natamani. Ila nafikiria naanzaje?
Ah, sasa mimi nadhani tulishaweka sawa. Na yule hakuna kuanza kikubwa kwa sababu mwenyewe alikuwa yeye mwenyewe kishaniambia kwamba yuko tayari muda wowote. Na mazingira yale yanakaa alafu kwa ajili yako wewe kwa shamba. Kwa sababu yani kwamba kadata. Unajua kudata ndugu yangu. Kwa yule jamaa kadata. Ili tumdatue katika yale mazingira. Ponyo ponyo ndugu yangu ni wewe. Na mimi jana kama kweli ya kuvuta memory nani kumbukumbu ya kwamba da huyu rafiki yangu kitambo. Jana kama si shingo ndugu yangu mimi ningemtoa roho. Lakini kwa hii shingo kidogo kanistai. Tukaendelea mazungumzo nani.
Sasa tunafanyaje?
Sasa mimi naomba tu niachie mimi. Kama umeshakubali kurejeana naye na mkatulia kama zamani. Yule anatulia yule hana nyimbo. Ndio kuweka sawa basi. Ili tumtoe katika ile mazingira mabaya. Sasa hivi mabangi, mapombe, kulana na mapanga sio mazuri.
Yaani ameharibikiwa mazima, yaani mpaka anashindwa kuelewa.
Sio mazuri.
Ni mimi tu sababu, kuna mengine.
Ehe, bwana mzee, salamu alaykum. Haya, habari yako?
Salamu, vipi kijana?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, nimekuja.
Ndiyo mzee mwenzangu.
Huyu mtoto wako Maliki. Maliki tumekwisha mchoka hapa mtaani. Na Maliki nimeshachoka kesi zake pale ofisini kwangu. Sasa nakuomba kitu kimoja. Ujitahidi huyu mwanao matukio yake hapa mtaani tumeshayachoka.
Maliki mwenyewe nimeshamfukuza hapa, ameiba kila kitu, anauza. Mimi mwenyewe amenishindwa, nimemfukuza, hayupo hapa.
Kama wewe umemfukuza, umemwambia akakae huko ili atoke huko aje kuwaibia watu hapa mtaani, kwa sababu jana tu ametoka kukaba na kunyang'anya hapa. Wewe unasema umeshamfukuza hapa, hayupo Maliki huko. Kama umemfukuza akae huko ili aje hapa mtaani hawaibie watu. Sisi hapa bwana tumeshachoka, na pale ofisini mimi kesi zake nimekwisha zichoka. Kwa maana hiyo sasa, wewe kama mzazi hakikisha unakaa vizuri, utajua huyo Maliki umfanyeje. Sisi tumekwisha choka na kesi zake. Sasa kunakoelekea huko Maliki ameelekea pabaya, watakuja kuna nini?
Mzee mwenzangu, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bwana, mtamfanya chochote mnachoweza nyie, kwa sababu mimi amenishinda.
Maliki watamuua mtaani hapa, watamtia moto. Maliki amezidi mno kukaba, kuiba, kunyang'anya. Sasa kama wewe umemshinda, acha dunia itakaye itamfundisha. Na mimi pale ofisini nishachoka kesi zake. Utajua wewe sasa mzazi umfanye nini mwanao. Zaidi ya hapo utajua tena bila mimi nakwambia kabisa.
Huyu mtoto kwa nini anafanyia hivi? Yaani na maana mtoto aliyotoka kwa nasaba yangu mimi ananizalilisha katika kijiji hiki. Ama kweli kuzaa si kupata.